Mashekhe mliohudhuria, shekhe wangu Sheikh Rajab Muhammad, na kwa bahati nzuri Sheikh Rajab Muhammad ni mwanafunzi wa gwiji la elimu katika mji huu wa Tanzania bali na Afrika ya Mashariki, almarhum Samahatul Allama Sheikh Muhammad Ayub, ambaye sisi sote kama si yeye tusingevaa majoo haya tuliyokuwa nayo. Allahu Akbar. Samahatu Sheikh Muhammad Abdi, mwenyeji wetu Sheikh Mwelekwa, na nyote mliohudhuria, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu almaula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid, wa idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Aya hii ambayo tumeisoma kipande kidogo inatuongoza kwenye maudhui ambayo tunaweza kuipa jina umuhimu wa vijana wa leo kufunzwa kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ibara nyingine nzuri, aya hii inatuelekeza kwenye maudhui ya kuitambua hakika ya la ilaha illa Allah. Kwa ibara ya kufurahisha, aya hii inaweza kutuongoza kwenye umuhimu wa vijana wetu leo katika zama tulizokuwa nazo za kuwafunza hakikata tauhid, hakika ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu, hakika ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitume wote waliotumwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zaidi ya 124,000 wamekuja kuwafunza watu Mungu ni nani, hakikata tauhid. Wamekuja kuwafunza watu, kuwatambulisha watu Mungu ni nani. Kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'raf fa aradtu an u'raf fa arsaltu al-anbiya. Maana katika hadithu al-Qudsi Mungu anasema nilikuwa mimi sijulikani na yoyote, kanzan makhfiyan, nikataka nijulikane, nikawapeleka mitume ili kuweza kunitambulisha na kunijulisha. Kwa hivyo hikma, falsafa ya kutumwa mitume wote akiwemo na mtume wa mwisho, kiumbe aliyekamilika, mwanadamu ambaye hana kasoro yoyote, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwanadamu huyu aliyesifiwa ni Habib Habshi, na nazungumza hapa na watu wa tariqa, nazungumza na watu wa tariqa Baalawi, Nazungumza na watu wa Tariqatul Qadiriya. Hawa wote wanamjua vizuri Habibi Habshi na Habibi Umar. Wanamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kwamba ni nuran, ni nur, nuru ambayo hayyara al-afkara dhuhuruhu wa bahar, ni nuru ambayo watu hawajamtambua hakika yake. Kwa hivyo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, moja ya ujio wake ni kuja kumfunza Mungu ni nani, Mungu ni nani. Na katika watu ambao walikuwa wapinzani wakubwa wa kumtambua Mungu walikuwa ni makafiri, walikuwa ni mushrikini. Walikuwa wakiambiwa Mungu yuko hivi, kanu yastakbirun, walikuwa wanapinga, walikuwa hawakubali. Watu wa Mtume Nuh alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam walifikia daraja wakielezwa Mungu ni nani, walifikia kipindi wanajifinika nguo zao, wastakbaru istikbara, na wanajifanya ukubwa. Kipindi cha Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama walifikia mahala wakasemaje? Wakasema msikae kwenye kikao ambacho yuko yeye, walghau fi, na kama mtakaa fanyeni fujo, msimsikilize. Yote ni nini? Wasitambue hakika ya Mungu yuko vipi. Mungu awarehemu mashekhe wetu na maulama wetu humu katika nchi hizi, na hususan mkoa huu wa Tanga, muhafadhatun ilmiyatun. Sheikh Rajab alikuwa ananipa historia hapa ya mashekhe wa Tanga kukaa pamoja kusomesha. Alikuwa anasema asili yao wao ni watu wa ilmu kutoka zamani. Asili yao wao ni watu wa ilmu kutoka zamani. Ndugu zangu, mashekhe hao wametufundisha Mungu yuko vipi, tauhid. Wametufundisha Mungu hana mwili, wametufundisha Mungu hana kiwiliwili, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Mungu hafanani na kitu chochote. Ndivyo walivyotufunza maulama wetu humu, akina Shekhe Muhammad Ayub, akina Shekhe Ayub, akina Shekhe Sero, akina Shekhe Ali bin Hamed al-Buhuri, akina Shekh Sulaimani bin Mbwana na mashekhe wengine, ndio walitufunza hivyo, laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Bali wametufunza kwenye vitabu vidogo hivi vya aqida ya kwamba hata ile sura unayoitengeneza kwenye kichwa chako kwamba Mungu yuko hivyo, la sivyo halivyo, sio hivyo. Aqida hiyo ni akida muhimu ya kubakia nayo, na sisi walimu wa madrasa ni muhimu tukawalea hawa watoto kwa akida hiyo, kwa sababu ndiyo aqida ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Laisa kamithlihi shay. Wametulea wazee na maulama humu, wakatuambia hivi, Allahu la makana lah. Sheikh Rajab, unakosea? Wala jihata lah, wala hana upande. Mungu hana mahala wala hana upande. Mungu yupo kila mahala, bali yupo kabla ya mahala popote. Ndiyo aqida tuliyofunzwa humu.
Maustadhi, walimu, kwenye kipindi hiki cha muqarrarat, la ilaha illa Allah wama adraka ma hiya almukarrarat. Mnaijua mukarrarat? Mukarrarat ni vitabu vyeupe vyeupe, makaratasi meupe yaliyotengenezwa nje ya nchi, yaliyoletwa kwetu, yanatufunza kwamba la, Mungu ana mwili. Mungu ana mwili. Sheikh Sulaimani bin Mbwana, Sheikh Muhammad Ayub wametufunza la, Mungu hana mwili. Mukarrarati zilizotoka nchi maalumu mnayoitambua, zile zimefunza la, Mungu ana mwili. Akida hatari, akida ya kutisha. Mukarrarati hizo zinafunza ya kwamba Mungu siku ya Kiyama ataweka mguu wake ndani ya moto, na moto utakuwa unapata tabu, unasema qat qat qat. Ni mukarrarati, vitabu vyeupe. Sheikh Muhammad Ayub rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa akisema, ukisoma kwenye vitabu vyeupe unakuwa huna adabu. Kipindi hicho tulikuwa hatumuelewi yule mzee, lakini hao waliokwenda nje wakawa wamesoma hizo mukarrarat, walikuja wakawakufurisha mashehe wetu wote humu kwamba hawana ilmu na hawana tauhidi na hawamjui Mungu. Hawana tauhid na hawamjui Mungu. Kama Shekhe Ayub Ibn Khamis, kama Shekhe Abdullahi Bakathir, kama Habibi Umar, hawa hawamjui Mungu, nani atamjua Mungu? Walimu muwe makini. Leo akida inayosomeshwa mashuleni na taasisi zinazoita kwamba zinasomesha watoto wetu wa Kiislamu, zinasomesha akida yetu ya Al-Maturidi, zinasomesha akida yetu ya Al-Ash'ari, zinasomesha akida yetu tuliyosomeshwa kwenye vitabu vyetu vya Durarul Bahiyya, kwenye vitabu vyetu vya Safinatun Naja, kwenye vitabu vyetu Az-Zubad, Matnu Zubad na vinginevyo. Ndiyo akida mnayosomeshwa mashuleni. Kunu muntabihin, walimu kuweni makini na mukararati zinazowavamia. Lakini si hivyo tu, mmesoma kasida muda mfupi uliopita, kasida nzuri. Kasida hii kwa asilimia kubwa ni ya Habibi Habshi, ndiye mwenye kasida za tauhid. Kama nitakuwa nitakosea mnisahihishe. Ya man taala uluwuhu fi irtifa, sawa sawa vijana, sawa sawa ni memba. Ya man taala uluwuhu fi irtifa ighfir dhunubana wajannibna alhalak. Sawa sawa, ha? Vijana mlioimba sawa sawa? Naam. Ya man taala uluwuhu fi irtifa. Virozo na maajabu. Shu ya man taala, aqida hii ndiyo akida yenu, hii ndiyo akida ya Waislam. Ya man taala uluwuhu fi irtifa, ewe Mungu ambaye wewe ukisifiwa uko juu, lakini ujuu wako sio ujuu wa wanadamu kwamba uko juu umekaa. Naomba mumswalie Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad.
Hii ndiyo maana ya kasida mlioimba. Amirul Mu'minin wa qaidul ghurri almuhajjalin imamul mashariq wal magharib Asadullahi al-Ghalib Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajha wa radiyallahu an wa salamullahi alayhi. Sayyidina Ali anasemaje? Anakwenda na maneno haya haya ya Habibi Habshi. Anasemaje? Anasema yoyote ambaye atasema kwamba Mungu amekaa kule juu, fakad akhla minhu, amemfanya sehemu nyingine hayupo. Wewe unaposema Sheikh Rajab yuko kwa Mkonga, ina maana hayuko wapi? Hayupo Mkata. Unaposema Sheikh Rajab yupo kwa Mkata, maana yake hayuko Dar es Salaam. Sasa unaposema Mungu yuko juu amekaa, ina maana hapa hayupo. Ndiyo maneno ya Habib Habshi, ya man taala uluwuhu fi irtifa ighfir dhunubi au dhunubana wajannibna alhalak wa man qala alama faqad akhla minhu. Hii ndiyo akida. Kuweni makini Waislamu, ndiyo akida mnayofunzwa leo mashuleni. Walimu katika madrasa zenu, kuweni makini na vitabu mnavyosomesha. Ni vitabu vya madhhabu ya Alimamu Shafi'i. Msije mkavutika na vitabu vyeupe mkawa mnayaacha madhhabu mliokuwa nayo pasi na nyinyi wenyewe kujitambua. Aya zote ndani ya Quran kwenye madrasa zetu hizi tulizosoma za Shamsia na Zaharau na Mawa na nyinginezo, zote hizo aya ambazo zinamfanya Mungu anaonekana ana kiwiliwili au ana viungo, mashehe wetu walikuwa wakiziawili, wakizitafsiri. Nitawapeni mfano tulivyosomeshwa sisi miaka hiyo ya 80. Wajaa rabbuka walmalaku saffan saffa, na akaja bwana wako na ikaja amri ya bwana wako. Sheikh Rajab nakosea? Sheikh Rajab yupo hapa. Sheikh Rajab amesoma kwa Sheikh Muhammad Ayubu moja kwa moja. Wajaa rabbuka, na ikaja amri ya bwana wako, walmalaku saffan saffa, na malaika wamejipanga mstari safu safu. Sasa angalia akida mnayoletewa hivi sasa kutoka nje, vitabu vyeupe, wanajiita watu wa tauhidi hao. Wahum baiduna ani tauhid, wao na tauhidi ni masafa kati ya mbingu na ardhi. Jau ila biladina waddau annahum jau linusrati sunna bal hum jau liimatati sunna. Walikuja katika nchi zetu wakasema wamekuja kuileta sunna, kuileta tauhid, bali wao ndio walikuja kuiua sunna. Sasa angalia tafsiri yao mabwana hao, tafsiri hatari. Wanasemaje? Wajaa rabbuka, na akaja bwana wako. Shekhe anayekusomesha akitafsiri akaja bwana wako, anashuka kwenye mimbar alafu anatembea, anasema wajaa, yani akaja hivi miguu anatembea. Jamani, Mungu anatembea kwa miguu? Ndio akida yenu masuni? Mimi Shia, si Suni. Akida yenu nyinyi masuni, Mungu anatembea kwa miguu? Hii sio akida ya Sheikh Muhammad Ayub na wala sio akida ya Mashia. Wajaa rabbuka wajaa amru rabbika, hii ndiyo akida. Walimu Kipindi tulichokuwa nacho, kuweni makini, msomesheni Mungu, muelezeni Mungu. Ukenda kwenye mitandao humo utaona watu hawamtambui Mungu, watu hawaitambui tauhid. Sasa watu hawa hawakuishilia na Mungu tu, hawamjui, maana hawamjui Mungu, wakenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La kwanza wakatuambiaje? Wakatuambia huwa basharun mithlukum, ni mtu kama nyinyi. Yani hakuna tofauti yoyote kati ya Mtume Muhammad na nyinyi wazigua. Tofauti ni moja tu, Mtume Muhammad anapata wahi, sisi Wasambaa tupati wahi. Tofauti ni hiyo tu. Ni kweli ndugu zangu, Mtume Muhammad ni kama sisi? Hatujaielewa aya. Ni kweli mtume ni kama sisi? Sayyiduna Muhammad aliyetembea, aliyetoka ndani ya masaa machache Masjidul Haramu Makka mpaka Falestini kwa masaa machache. Sayansi na teknolojia mpaka leo haijafikia masafa hayo, masaa machache. Subhanalladhi asra biabdihi laylan, angalia laylan, hiyo tanwini ya maajabu hapo, min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna haula. Subhana, Allahumma salli ala Muhammad. Subhana alladhi asra, angalia neno asra, asura, alafu virozo, subhana alladhi, kutakasika na mawi. Tafsiri ya Sheikh Muhammad Ayub, kutakasika na mawi, kutakasika na aina zote za upungufu ni za Mwenyezi Mungu ambaye asra, amempeleka sehemu ya usiku, alafu akarudia lailan, kipande cha usiku, kutoka Maka mpaka Falestini. Alipofika hapo Sayyiduna Muhammad akakusanyiwa mitume wote 124,000. Jibrili akaadhini swala akakimu. Hakumtanguliza Adam Abul Bashar, hakumtanguliza Adam, wala hakumtanguliza Nuh, wala hakumtanguliza Daud. Alimkamata mkono nani? Sayyiduna Muhammad. Akamtanguliza mbele Sayyiduna Muhammad, akawa ni imamu wa mitume wote. Huyo ni mtu wa kawaida. Si hivyo tu, akapandishwa kuelekea mbinguni. Alipofika huko, fakana qaba qausaini au adna, akafikia ukaribu wa hadra wa utukufu wa Mungu. Hakuna kiumbe amefikia hadra hiyo na utukufu huo. Fakana qaba qausaini au adna, akaona aya za Mwenyezi Mungu. Mazagha albasaru, asema aliona kisawasawa, hakupata tabu. Laqad raa min ayati rabbihi alkubra, akaona aya za Mwenyezi Mungu kubwa. Mungu anasema wama yantiqu anil hawa, bado ni mtu wa kawaida. Mungu anasema hatamki kwa matamanio yake. Ndugu zangu, walimu wa madrasa, mashekhe, kuweni makini na muqarrarat, kuweni makini na vitabu vyeupe vinavyoingia na kuwafunza watu kwamba Muhammad ni mtu wa kawaida. Ukishamfanya Muhammad ni mtu wa kawaida, tayari umeifanya Qur'ani haina thamani tena, kwa sababu Qur'ani ameifunza nani? Ameifunza Sayyiduna Muhammad. Kwa hiyo kama Muhammad ni mtu wa kawaida, anakosea kosea tu, ni kama mimi na wewe. Sasa Qur'ani inawezekana imekosea kosea vile vile. Mabwana hawa wakaingia kwenye misikiti yetu, wakaingia kwenye madrasa zetu. Mara kwa mara napiga mfano mzuri sana.
Kwamba katika madrasa zetu zamani ulikuwa ukiingia kwenye madrasa alafu waambie watoto mswalieni Mtume, utasikia hadhara inavyotikisika. Leo hebu haya, mswalieni Mtume,
Allahumma salli ala
Muona mlivyochoka? Hizi ni athari, ni yale malezi, ni yale maneno ya kila siku. Mtume ni mtu wa kawaida, ni kama mimi na wewe. Yameleta athari kwenye vichwa vya watoto. Leo kwenye madrasa zetu hakuna tena mswalieni Mtume. Madrasa zetu kuna takbir. Sisemi takbiri ni haramu, lakini kwa nini mswalieni Mtume imeondolewa? Why? Takbir sawa, takbiri sawa sawa. Mswalieni Mtume, kwa nini imeondoka? Dhambi yake ni nini? Bid'a. Mswalieni Mtume ni bid'a. Na takbiri nayo, nipeni aya inayosema takbir, lakini nawapeni aya inayosema mswalieni Mtume. Hawa watoto mswalieni Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Naona virozo na maajabu hivyo. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu wa kwa Mkonga, enyi watoto wa madrasa, sallu alaihi wasallimu taslima, mswalieni Mtume. Aya nzima ya Qur'an. Sasa jamani, tukisema madrasa mswalieni Mtume ni bid'a? Billahi alaikum, leo tumekusanyika usiku hapa, tunamtaja Sayyiduna Muhammad, tunamswalia, kuna bid'a yoyote hapa? Si ni Qur'ani hii hii inayosema? Alafu sasa mniambie nyinyi watu wa kwa Mkonga, hivi kuna gwiji la elimu linaweza kutokea katika nchi hii likatufunza bid'a na sunna zaidi ya Sheikh Muhammad Ayub? Mbona mwafanya virozo? Ndugu zangu, mabwana hawa malengo yao ni makubwa sana. Mtume wamemmaliza sasa, hayupo tena kwa watoto. Shughuli zetu ni takbiri. Sisemi takbiri ni haram, lakini nachosema wai mswalieni Mtume inaondolewa, kosa lake ni nini? Nakumbuka baba zangu, mama zangu, tulikuwa sisi unapoangusha kitu, ukiangusha kitu, ukiona kitu unasemaje? Hamadi, ndivyo sivyo? Ndio Waswahili. Waswahili wenyewe ndio sisi hapa. Hamadi nini? Hamadi yani ya Muhammad, la ilaha illallah. Angalia mtume alivyokuwa ndani ya nyoyo zetu. Tukaja tukaambiwa la, kusema Hamadi ni ukafiri, kusema Muhammad, billahi alaikum, kusema Muhammad ni ukafiri. Mungu anasema ndani ya Qur'ani, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum. Muhammadun, Mungu mwenyewe anamtaja huyu huyu Muhammad. Leo Muhammad anatajwa. Jamani, wana malengo makubwa hawa. Hawakuja kuwafunzeni sunna, wamekuja kuiua sunna. Nchi zetu hizi nakumbuka ilikuwa kila jambo ni kutajwa mtume na kuswaliwa mtume. Matanga yetu yalikuwa hayavunjwi isipokuwa kwa kumswalia mtume. Angalia tulivyolelewa Sheikh, ndio malezi yetu. Kwenye nyama zetu na damu zetu kumeandikwa Mtume Muhammad.
Mama akikaa eda ya kufiwa, siku ya kuzuru anaswaliwa nani? Mtume Muhammad. Si hivyo tu, mfungo tatu tukifanya khitma kwa wazee wetu, khitma haimaliziki isipokuwa kwa kumswalia Mtume Muhammad. Si hivyo tu, hauli zetu, hauli tunawakumbuka marehemu wetu, hatumalizi hauli ila kwa kumswalia Mtume Muhammad. Tukimaliza kuswali alasiri, tulikuwa hatutoki misikitini, tunapeana mikono. Tukipeana mikono tunamswalia Mtume Muhammad. Si hivyo tu, swala ya asubuhi tulikuwa tukimaliza kuswali hatutoki msikitini mpaka jua linatoka, tunafanya kazi moja tu ya kumswalia Mtume Muhammad. Malezi haya yako wapi leo? Wamekuja watu wakatutia shaka. Bwana, walikuja watu Sheikh, adkhalu fi afkarina wa fi adhhanina wa fi qulubina atashkik, wametutia shaka. Bwana, hivi kwani mtume alikuwa anaswaliwa baada ya swala? Billahi alayka ayuha rajul, hivi kwani ni sunna kumswalia mtume baada ya swala? Wewe unataka aswaliwe lini? Wapi? Kwa sababu wao hawana makongamano ya kumswalia mtume, wana makongamano ya mashindano ya Qur'an. Sasa sijui ya mashindano ya Qur'an nayo sio bid'a. Maana mimi sikumbuki kongamano la mashindano ya Qur'ani wakati wa mtume. Lakini leo tuna mashindano makubwa, msipinge haya mambo mazuri, mashindano ya kuhafidhi Qur'ani mashaallah. Lakini huu mkusanyiko nao ulikuwepo wakati wa maswahaba. Sasa ili kumswalia mtume ni bid'a, kukusanyika kwa mashindano ya Qur'ani si bid'a. Ustadh, mbona famalakum kaifa tahkumun? Mtihani mzito. Muwe makini walimu, mashehe. Sitaki muwasomeshe watu ushia. Ushia niachileni mimi mwenyewe, lakini wasomesheni usuni, msiwasomeshe uwahabi, kwa sababu usuni historia yake wamekaa vizuri na watu wote, kama alivyosema shekhe hapa. Hatukumbuki vita kati ya ahlu sunna na madhehebu nyingine yoyote, iwe ni mashia, iwe ni maibadhi, iwe ni mabohora, iwe ni maismailia, hatukumbuki. Lakini hawa mabwana hawa wanaokata suruali, hawa mabwana hawa, moja ya alama zao ni kukata suruali na kunyoa vipara na kuweka ndevu nyingi ambazo zinatisha. Taban, sisemi ndevu si sunna, ni sunna. Lakini jamani, watu wanagombana kwa sunna. Sunna mnagombana vipi? Wakati mwingine nasema hivi, Waislamu, watu wa kwa Mkonga nyote mfuge ndevu, nyote fugeni ndevu. Haya, mmeujalizia nini Uislamu? Sheikh Ramadhan, fuga ndevu. Sheikh Rajab awe na ndevu. Sote tuna ndevu. Ehe, alafu Allahu akbar, mswaleni Mtume. Kwa hivyo ndugu zangu mashekhe, hususan mfundisheni Mungu, ifundisheni tauhid.
Mfundisheni Mtume. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnaye mtu wa kumuiga ambaye ni Mtume Muhammad. Msibabaishwe ya kwamba mtume ni mtu wa kawaida. Ifundisheni aqida mlioirithi kwa mashehe wenu. Ni aqida salama, ni aqida ya umoja, ni aqida ya mahaba, ni aqida ya kupendana. Ndivyo walivyokaa maulama na mashehe. Hadhara hizi ndiyo sababu ya kubaki Uislamu. Bendera za tarika hizi ndizo zilizoeneza kalimata tauhid. Lau si tarika tusingeujua Uislamu sisi. Leo anapokuja mtu akasema tarika haifai, dhikri ni haram, maulidi ni bid'a, dhikri ni bid'a, kumswalia mtume ni bid'a, khitma ni bid'a, talqini ni bid'a, kumsomea Qur'ani maiti ni bid'a, tahalili kwa maiti ni bid'a. Sasa hilo la dini lipi? Yote ni bid'a. Allahumma salli ala Muhammad. Kila kitu bid'a. Hasan, na watajieni kitu leo sasa. Jambo zito, nimalize mazungumzo nikae. Mmoja kati ya viongozi wakubwa wa mawahabi duniani miaka ya 80 mpaka 90 alikuwa anaitwa Al-Malik Fahad, waliyu amri almuslimin, yani kiongozi wa Waislamu duniani. Huyu alikuwa ndiyo kiongozi wa mawahabi duniani, waliyu amri almuslimin, Al-Malik Fahad. Ndugu zangu, walipokufa kiongozi huyu wa Ansaru Sunna, wa mawahabi, wa masalafi, amesomewa khitma Qur'ani siku 40. Amesomewa khitma siku ngapi? Siku 40. Si hivyo tu, amefanyiwa tahalili za kokoto. Kokoto mnazijua watoto? Tahalili zile la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, zinakuwa mara ngapi zile? Asante Sheikh Rajab, 70,000. 70,000. Amefanyiwa kiongozi wa mawahabi duniani Al-Malik Fahad, yani waliyu amri almuslimin, kiongozi wa Waislamu wa mawahabi duniani wakati wake. Huku mnaambiwaje? Talakini haifai, khitma haifai, halili haifai. Mmeona wana malengo mengine hawa. Kuweni makini nao, wala msitishike na kuisoma Qurani kwa sauti nzuri. Qurani hii hii ndiyo wanayoitumia fatwa za kuwagawa Waislamu. Qurani hii hii, Qurani hii hii ndiyo wanayoitumia kuanzisha magurupu ya magaidi. Hakuna gurupu la magaidi limetokea kwa Ahlu Sunna hata siku moja. Magurupu yote ya kigaidi mnayoyasikia, Boko Haram, asili yake ni Uwahabi. Boko Haram si mshawasikia? Al-Shabab, kuna Al-Shababu Mshafii? Hakuna Al-Shababu Mkadiria. Al-Shabab asili yao ni akina nani? Mawahabi. Al-Qaida wanaowachinja watu huko nje si Ahlu Sunna wal Jamaa wala si Mashafii, ni hao wanaokata suruali. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Amekata suruali, ndevu nyingi za kupita kiasi, amevaa kanzu fupi au suruali fupi na kizibao wakati wa joto kali, alafu amenyoa na kipara, alafu ana kipande cha mswaki anapiga mswaki barabarani, alafu ana bakora. Zama zinaitwa zama za sayansi na teknolojia, zama ambazo wenzetu wanataka kwenda kuishi mwezini. Sisi bado Uislamu ni kupiga mswaki wa mti barabarani na kushika bakora. Bakora unakwenda kumpiga nani?
Uislamu yad'u ila al-amn, Uislamu unalingania amani. Alislamu yad'u ila al-mahabba, Uislamu unalingania watu wapendane. Alislamu yad'u ila al-insijam, Alislamu yad'u ila al-ulfa, Alislamu yad'u ila al-istiqrar. Uislamu unawataka watu wakae vizuri. Uislamu unawataka watu wapendane. Uislamu unawataka wanaotofautiana katika rai na fikra waheshimiane kwa tofauti zao. Huo ndio Uislamu sahihi. Ndugu zangu walimu pamoja na mashehe, ifunzeni itikadi, mfunzeni Mungu, ifunzeni tauhid kama ilivyo katika vitabu vyenu. Tahadharini na vitabu vyeupe vinavyotoka nje, malengo yake ni kutaka kuwagawa. Lakini si hivyo tu, jambo ambalo naliogopa hili na leo nalisema kwa mkonga, ikiwa ni mwaka 1219 miladi, sawa sawa, eh? Sawa sawa na usiku huu tuliokuwa nao mwezi 28 Shawwal mwaka 1440. Nasema hivi maana nitakuwa nimekufa kipindi hicho, lakini naomba haya yasajiliwe na yaandikwe. Tanzania hii ambayo watu wake wanakaa vizuri, Masuni, Mashia, Maibadhi, Wakristo, Mayahudi, mapagani, wasiokuwa na dini, wote wanakaa vizuri kwa maelewano, kwa upendo, kwa mshikamano. Utulivu huu utasambaratika kama hamtoelewa hatari ya watu wanaoingia nchini kufunza itikadi tofauti na haya niliyoyasema. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.